Lyanga inawekwa tena kwenye nafasi kule, anacheza mpira unakwenda nje. Nini? Ni penalty. Anafunika, mwamuzi anasema ile ni penalty, na mwamuzi anasema wote nendeni, sogeeni mbele. Paul alikwenda akacheza ndivyo sivyo. Tchakei kuna Tchakei, bao la kwanza, weka mpira ule ndani ya nyavu na kuwatanguliza Black Stars kwa bao la kwanza. Penalty moja maridadi kabisa, goalkeeper Juma Janaro hana la kufanya.
First goal for Singida Black Stars, scored by player jersey number 10, Mauruf
Ilikuwa ni kazi nzuri ya Athabad na mkwaju ambapo mlinda mlango hana la kufanya.
HK
Ni penalty moja maridadi kabisa pale pale alikosimama Marouf Tchakei, moja kati ya wapigaji wazuri wa mikwaju hii
Mauruf Tchakei. Goli la kwanza kwa timu ya Singida Black.
ya penalty. Kwa nafasi ile bado inachezwa mpira ule. Ni mpira ambao ulipigwa ndani ya boksi. Mwamuzi anasema hiyo ni foul. Peter Penchui, Peter anacheza, goalkeeper Metacha Mnata, kisicho riziki akiliki. Goalkeeper Metacha Mnata ananyaka mpira ambao dhahiri shahiri kwamba mpigaji alimpelekea upande wake wa kushoto, alimuonyesha goalkeeper Metacha Mnata akafanya juhudi za dhati kabisa kwenda kucheza mpira ule. Kofi. Nafasi nyingine kwa upande wa timu ya Singida inawekwa kule, bao la pili. Edmund John ni kama alikuwa akisubiri tu kutegesha mguu ili mpira ule ugonge uingie ndani ya nyavu. Singida Black Stars 2, El Merreikh hawajapata kitu. Goalkeeper Juma Janaro,
Second goal for Singida Black Stars, scored by player jersey number 11, Edmund John.
Juma Janaro,
Goli la pili kwa timu ya Singida Black Stars limefungwa na mchezaji mwenye jezi nambari 11 Edmund John.
ilikuwa ni nafasi ambayo ilitengenezwa na Athabad. Haya, cheza mpira mrefu kule na kule kule, wanaweka mpira ule ndani ya nyavu, wanapata bao. El Merreikh, Jack James wameanza kwa kasi kulishambulia lango la timu ya Singida na wanafanikiwa kupata bao. Bila shaka wameanza katika spidi ya hali ya juu, ambapo kwa namna yoyote ile ni timu ambayo huwa haitabiriki, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Amempindua Edward Charles Manyama, akampindua tena, ikawa kazi rahisi kabisa. Mchezaji hatari kabisa, jezi yake nambari 15, kijana ambaye ni machachari. Wanaendelea tu kupata kabumbu hii bila mushkil. Umekwisha anza mpira sasa, unapigwa mpira mrefu unakwenda ndani ya nyavu, bao la tatu, wanapata bao Singida Black Stars.
Ni mpira uliopigwa na Ayoub Lyanga, alitumia kanuni zinazouongoza mchezo wa mpira wa miguu kwa washambuliaji. Wadadisi, wajuzi na wataalamu wa masuala ya kabumbu wanasema mshambuliaji yoyote anayepiga mara kwa mara ana asilimia kama si 70 basi inaweza ikawa 80 ya kupata goli.
Third goal for Singida Black Stars scored by player jezi number 7, Ayub Lyanga.
Ndivyo ambavyo ilivyotokea. Mpira uliorushwa ukamkuta Ayoub Lyanga akaachia mashine
Goli la tatu kwa timu ya Singida Black Stars limefungwa na mchezaji mwenye jezi nambari 7, Ayubu Lyanga.
mkwaju wa mbali ambao ulidunda katika mstari kabla na kumpoteza mlinda mlango mahiri kabisa Juma Janero.